Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameridhia wanafunzi 28,000 waliokidhi vigezo vya kupata mikopo ya elimu ya juu kwa mwaka 2022/2023 waende vyuoni kuendelea na usajili chini ya uratibu wa Wizara ya Elimu wakati taratibu muhimu zikikamilishwa. Waziri Mkuu ametoa kauli hiyo leo Novemba 11, 2022 wakati akiahirisha mkutano wa 9 wa Bunge la 12 jijini Dodoma. Waziri Mkuu amewashukuru wabunge kwa kuibua hoja zenye lengo la kuboresha utendaji wa Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu pamoja na mfumo mzima wa ugharamiaji, upangaji, utoaji na urejeshaji wa mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu hapa nchini.
Nyote mtakubaliana nami kwamba lengo la mjadala huu lilikuwa ni kutafuta suluhu ya swala la wanafunzi takriban 28,000 wenye uhitaji wa kupata mikopo ya elimu ya juu kwa mwaka huu 2022/2023 ambao walikuwa hawajapangiwa mikopo kutokana na ukomo wa bajeti. Mheshimiwa Spika, kwa dhati kabisa nalishukuru bunge lako tukufu kwa kuibua hoja zenye lengo la kuboresha utendaji wa bodi ya mikopo ya elimu ya juu pamoja na mfumo mzima wa ugharimiaji, upangaji, utoaji na urejeshaji wa mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu nchini. Aidha, katika hatua nyingine, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameridhia wanafunzi wote waliokidhi vigezo vya kupata mkopo waende vyuoni kuendelea na usajili kwa maelekezo ya bodi ya mikopo. Mheshimiwa Spika, lengo la Mheshimiwa Rais ni kuwanufaisha wanafunzi wote wenye uhitaji, waliopata udahili na wenye vigezo vya kupata mikopo. Mheshimiwa Spika, kwa upande mwingine, serikali imeyapokea kwa mazingatio makubwa maoni ya waheshimiwa wabunge na maazimio ya Bunge yaliyotokana na taarifa ya kamati ya kudumu ya hesabu za serikali iliyowasilishwa bungeni tarehe 5 Novemba 2022 kuhusu kuifanyia ukaguzi wa kina bodi ya mikopo ya elimu ya juu katika mchakato mzima wa ugharimiaji, upangaji, utoaji na urejeshaji wa mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu hapa nchini. Hivyo basi, mara baada ya timu hiyo kukamilisha jukumu hilo, taarifa yake itakuwa sehemu ya nyaraka muhimu kwa Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi kutekeleza maazimio ya Bunge kuhusu ukaguzi na ufanisi katika ugharimiaji wa elimu ya juu nchini.
Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu amesema hadi sasa taasisi za umma 455 zimeunganishwa na zinatumia mfumo mpya wa taarifa za kiutumishi na mishahara ili kupunguza muda wa mchakato wa malipo ya mishahara kutoka siku 14 hadi siku moja, pamoja na kuwa na taarifa sahihi za watumishi wanaotarajia kustaafu.
Serikali imejenga mifumo ifuatayo: Mfumo mpya wa taarifa wa kiutumishi na mishahara. Mheshimiwa Spika, mfumo mpya wa taarifa za kiutumishi na mishahara ambao ulianza kutumika rasmi mwezi Mei 2021 kuwa ni sehemu ya mfumo ambao umejengwa. Mheshimiwa Spika, mfumo huo umeunganishwa na mfumo wa PSSF kwa ajili ya kubadilishana taarifa za michango ya watumishi na nyaraka za hitimisho la ajira. Mfumo wa mikopo ya elimu ya juu kwa ajili ya kubadilishana taarifa za mikopo ya elimu ya juu kwa watumishi. Lakini pia mfumo wa ajira poto kwa ajili ya kubadilishana taarifa za waajiriwa wapya na mfumo wa NIDA kwa ajili ya kubadilishana taarifa za utambulisho wa taifa wa watumishi. Mheshimiwa Spika, hadi sasa taasisi za umma 445 zimeunganishwa na zinatumia mfumo mpya wa taarifa za kiutumishi na mishahara ili kupunguza muda wa kuchakata malipo ya mishahara kutoka siku 14 hadi siku moja, pamoja na kuwa na taarifa sahihi za watumishi wanaotarajiwa kustaafu. Mheshimiwa Spika, mfumo huo unasimamiwa na Ofisi ya Rais, Menejimenti na Utumishi wa Umma na Utawala Bora ili kuendelea kusimamia waajiri na kuhakikisha wanaingiza taarifa na nyaraka zote zilizo muhimu za watumishi kwenye mfumo mpya wa taarifa za kiutumishi na mishahara.
Akizungumzia utendaji kazi na uwajibikaji wa watumishi wa umma, Waziri Mkuu amesema serikali imeendelea kuboresha, kuimarisha na kuweka mifumo imara ya usimamizi wa rasilimali watu na utendaji kazi wa watumishi wa umma na taasisi za umma ili kuhakikisha kuwa mifumo iliyopo na inayojengwa inasaidia kuharakisha utendaji kazi na usimamizi wa watumishi na inakuwa na taarifa sahihi kwa lengo la kuongeza tija na utoaji wa huduma bora kwa wananchi.
Mheshimiwa Spika, ujenzi wa mifumo hiyo mipya umekamilika hivi sasa, inafanyiwa majaribio na inatarajiwa kuanza baada ya kukamilika kwa majaribio na kutoa mafunzo kwa watumishi katika taasisi zote za umma. Mheshimiwa Spika, hatua ya mifumo hiyo kuwa ya kielektroniki itaondoa muhali, hisia na kupendeleana au kuoneana katika usimamizi wa utendaji kazi na itahamasisha uwajibikaji wa hiari kwa watumishi wa umma Itakayosaidia utoaji huduma na kwa wakati kwa umma wa Watanzania.
Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Zaituni Mkwama.